Hapa.
Yaani kero ya hapa, yani hata kula tunashindwa. Ukianza kuangalia asubuhi funza zinaingia mpaka kwenye ndizi. Na wateja wetu ambao wanakuja kununua ndizi wameshindwa, hawafiki huku, tumewapoteza. Wanaishia barabarani, kwetu ni kero. Yaani tunakosa, tunaomba mheshimiwa, hata mheshimiwa mbunge afike aje angalia hali ya hewa ya huku. Imekuwa ni nzito, vifua vinatuuma. Tunaomba mheshimiwa mbunge aje tuangalie kwa jicho la tatu. Tuna shida. Aje tuangalie hili dampo jinsi lilivyo, ni mateso kwetu.
Pengine nini sasa kifanyike kuhusiana na hali hii?
Tulikuwa tunaomba kwamba hili dampo liondoke tu kwa hali ya kwetu sisi, huku ni kwetu ni shida, ni tatizo. Hali ya hewa ya huku imekuwa ni shida, yani watu wanashindwa hata kula chakula.
Lakini kwa mujibu wanasema nyinyi ndio mlilihitaji hili dampo.
Hatukuhitaji sisi hili dampo. Ndio maana hata fujo zilitokea huku sokoni kwa ajili ya dampo hili.
Kwa hiyo nyinyi ombi lenu nini sasa kifanyike?
Ombi letu sisi tunataka hili dampo litoke. Ni shida, tunashindwa hata kufanya biashara. Maanake iko kwenye sehemu mbaya huku. Kwenye chakula, matunda, watu wanashindwa kula matunda. Ya huku. Hizi dawa nazo mwaga zinatoa sifa. Yeye anaona hizi dawa ni nzuri kwake, lakini hizi dawa ni mbaya kwenye afya za watu. Kuziona. Jamani. Hizi funza hizo.
Yaani bora tu baba.
Sababu.
Mimi naitwa Msiani.
Ndio mama Msiana, karibu.
Tunaomba Tulia kama mbunge wetu wa Mbeya atusaidie kuhusu dampo hili. Maana funza wanaingia kwenye chakula, kwenye matunda yetu ni chakula. Sisi matunda hatuchemshi, tunakula mabichi, lakini funza wanaingia kwenye dampo, kwenye vyakula vyetu.
Nini sasa ombi lako kwa serikali?
Kwa tunaomba watuondolee dampo, watufikirie, kwa sababu takataka na chakula ni vitu viwili tofauti.
Lakini inaonekana kama nyinyi ndio mnalihitaji hili dampo.
Hatujalihitaji sisi. Hatujafika kabisa. Na tulikuwa miongoni mwa kwamba dampo lisiingie kwetu kwa sababu sisi ni wauza vyakula. Kwa hiyo haiwezekani mtu ukawa unahitaji hapo hapo uchafu hapo hapo chakula, hapana. Sisi hapa hatupiki, tunakula vitu matunda mabichi. Kwa tunaomba kama mbunge wetu ambaye tulimchagua Tulia atusaidie.
Mimi naitwa Amos Saidi Mkembera. Nafanya biashara hapa Sokomatola, niko hapa getini mlangoni. Kwa kweli tunaathirika sana kuhusu hili dude, limejaa limetapika. Hata wewe mwenyewe ukija hapa ukiangalia utashangaa. Wao wametoa meza zetu hapa, wasema tutakuwa tunatoa pindi linavyojaa kidogo, tutakuwa tunatoa, lakini mpaka sasa hivi bado. Tunaomba ndugu Tulia uje uangalie mwenyewe hapa utuone, uone palivyo.
Pengine wanasema nyinyi ndio mlilihitaji hili dampo.
Sisi tulikataa lisiingie hapa, wao walilazimisha. Tulienda mpaka kwa Mkapa pale, ilikuwa kesi kubwa mpaka watu tuliumizana hapa kwa ajili ya kitu hicho hicho. Na kuna mtu alitangaza hapa akasema ili hapa lazima meza hizi zitoke, hatuwezi kuangamiza watu wengi kuliko hao wachache. Yaani sisi ndo tuangamie sisi wachache, wale wengine wapone.
Naitwa Tobias Alex.
Tobias, hebu tueleze ili kwa mujibu inaonekana dampo ndio mlilihitaji nyinyi katika soko hili likae hapo.
Kiujumla hapana, tukulihitaji, tulilazimishwa.
Nini sasa kifanyike na ombi lako kwa serikali?
Tunamwomba mbunge wetu kwa sababu ni mama na ni mtetezi. Hii hali sio nzuri kutaka kuangalia, na magonjwa ya mlipuko yamejaa hapa Mbeya. Kwa hiyo ni hatari kwa sisi kutaka kuangalia hapa, ni biashara ya matunda na tunalisha mkoa na zaidi na nje ya mkoa.